Jina naitwa Mohamed Lali Abdalla, ni mkazi wa Lamu Kisiwani. Mimi nafanya kazi ya mbao, normally nafanya sana carving. Hii kazi nimeanza nikimaliza form 4 pale nilipoona family haiwezi tena kuniendeleza masomo ya juu, nikaona kukaa afadhali nijishughulishe na kazi za mbao. Nashukuru kazi za mbao sasa hizi zinanilipa cause niko na family, niko na bibi na mtoto, na hii ndio kazi sasa inategemea zaidi sana. Yani generation kama mimi sasa hii utasikia wakisema tu sana, mimi sina kazi, mimi sina kazi. Kazi sema, naweza sema pengine kazi ile ambayo anataka yeye ndio hakuna, but kazi zipo tu kama kawaida. Anangojea tu pengine amemaliza form 4 ama ni college, pengine hata pia university, ako amekaa anasubiri tu pengine ajira ya ofisini. Cause mara mingi watu tunapenda tuajiriwe, lakini sasa natoa wito, yani si tusubiri tu ati kuajiriwa peke yake, naweza pia ukajiajiri mwenyewe. Kama sasa hivi mimi nafanya kazi hapa na namudu familia yangu na mimi mwenyewe kama kawaida. So kama youth wenzangu, ningependa yani wajishughulishe, si lazima kuwe ati ni kazi ambao. Kuna kama polytechnic kule wanasema Lamu Youth kule polytechnic kuna yani skills tofauti. Kuna wiring unaweza kwenda kujifunza tena hata ulipi, ni bure, ni mbao, ni plumber. Yani instead tu usikae ile tu idle ukakuwa umeboeka, jitafutie kazi mahali upate ujiendeleze. Sasa baada ya kumaliza sekondari nilikuona sitoendelea tena masomo, nikaona tu afadhali nikapenda tu yani kazi ya workshop. Nikaletwa, nikapenda sana yani carving hizi za Lamu, kwa vile ni mkazi wa Lamu na ikaniingia sana carving za Lamu. Nikamwambia babangu mimi nimependa tu carving, akanichukua akanileta workshop. Whereby hii workshop yani nilifunzwa free na kwa yoyote, yani kwa yule ambaye pengine ako willing, wa mafundi wangu pia, kama mimi pia naweza sasa kafunza, japo sijakuwa ile stage ya kuwa mwalimu kama yule alionifunza, lakini pia naweza kumfunza na yeye. Mtu yoyote pengine ako willing pia naweza kuja, ni free, akuwe mvumilivu tu afunzwe pia. Mwito sana kwa youth wenzangu, vijana, vijana tujitume. Kenya ni mimi, Kenya ni wewe, Kenya ni sote.